Yes bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili kwa mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Eid Mubarak kwa wewe ambaye ulikuwa umefunga, lakini pia Eid Mubarak kwa yote yule ambaye anasherehekea sikukuu hii, lakini pia kwa Wakristo wote endeleeni na mfungo wa mwezi wa Kwaresma. Lakini kubwa zaidi, sijui kama leo mmefunga ama mmekubali kupokea mialiko kwa ndugu zetu wa Islam. Kwa wale ambao ni Wakristo, basi unyama ni mwingi na kila kitu kinaendelea kama kawaida. Leo mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya klabu ya Dar es Salaam Africans umemalizika kwa sare ya 1-1. Mabao yamekuwa ni mengi, lakini pia kila mmoja ameonyesha ni kwa namna gani ambavyo ana ubunifu wa aina yake, lakini pia kila mmoja ameweza kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo anazisaka alama tatu muhimu, na ndio imepelekea pia kuweza kuona watu wakiendelea kulia, lakini pia wengine wakiendelea kuhuzunika na kile ambacho kimeweza kutokea. Najua kila mmoja ni mchambuzi kwa sasa hivi na kila mmoja amekuwa akizungumza yake kwa sasa hivi, lakini ngoja nikusogeze kwenye kile ambacho kimeweza kuandikwa na wachambuzi mbalimbali wa soka ambao wamekuwa wakilitazama soka kwa jicho la kitofauti mno. Naanza na Edgar Kibwana, ameandika huyu kijana ni katili mno, akitokea sub dakika 87 kapiga free kick Diarra akaicheza, kisha kibabe anakwenda kukandamiza kona ya mauaji. Full time Mtibwa moja Yanga moja. Huyo ni mtu mzima Edgar Kibwana. Lakini mwingine ambaye amekuja kuandika uchambuzi wake, ngoja nimeuona hapa, ni Hans Raphael ambaye ameanza na kuona kabisa kile ambacho kimetokea ni kituko. Ameandika ukienda championship washambuliaji kama Emmanuel Mwanengo wapo wengi, wewe ni namba 9 ya Yanga, unaweza vipi kukosa pale tena dakika ya 90? Mwanengo huyo. Kisha karudi tena kwa mara ya kwanza msimu huu Yanga wamesare mechi tatu mfululizo. Ukweli ni kwamba sasa hivi Yanga wameishiwa kila kitu, hawana tena uwezo wa kushinda mechi. Akamaliza na kicheko. Kabla ya huyo Hans Raphael, ngoja pia nikusogeze kwenye kile ambacho ameweza kukiandika George Job ambaye amekuwa akiandika chambuzi mbalimbali za soka na nimeona ameendelea kuandika sare tena baada ya kuweza kuona mechi imemalizika, kaandika wamedondosha tena sare ya tatu mfululizo, huenda ndio kipindi cha fomu mbovu zaidi kwa Yanga tangu walipopoteza michezo miwili mfululizo msimu uliopita. Mchezo wa leo nadhani ulikuwa wazi zaidi kwao, shot on target za kutosha na clear chance za kutosha, lakini wameshindwa kumaliza mchezo wakiwa mbao 1-0 mbele ya Pacome, akatupa nafasi ya wazi kipindi cha pili. Ukitoa mashuti ya mbali na mkopi, hapakuwa na namna ambayo Mtibwa walionekana kuhatarisha lango la Yanga mpaka pale Ismail Mhesa alipoletwa mchezoni na kwa mipira miwili ilikufa akabadili stori nzima. Wa kwanza ukazaa kona iliyozaa bao. Ni ngumu kumtetea Mwanengo, ila kwa ile nafasi na ule muda wa nafasi yenyewe, jumlisha matokeo yalivyo kwa wakati husika, anapaswa kuwa na ujasiri sana siku hizi kadhaa. Nyakati kama hizi ndio zinaweza kuua maisha ya mchezaji kwenye hizi timu kubwa. Yaani huu ndio ukweli ambao Mwanengo anapaswa kuweza kujua. Yaani nyakati kama hizi ndo tasnia yako inaweza ikafa au ikaisha mazima kutokana na kushindwa kufanya maamuzi ya kikubwa kwenye michezo ambayo inahitaji maamuzi ya mkubwa kuweza kufanya jambo kama lile. Mechi 4 mfululizo Yanga hawajapata matokeo ya ushindi. Mechi mfululizo wamepata kwa kuambulia alama 4 katika michezo minne. Je, hii ni level ya Yanga kweli tunayojua wadau wa soka? Kocha anatakiwa kuwajibika au ana sababu za msingi za kuweka mezani kwa nini timu haipati matokeo? Lakini mimi binafsi nachokiona kwa Yanga, wana sababu za kujitetea, maana asilimia 90 ya wachezaji wao wa kikosi cha kwanza ni majeruhi. Hali hii anayopitia Yanga kuna timu kubwa barani Ulaya zinaipitia. Mfano mzuri ni Real de Madrid na wachezaji 10 kikosi cha kwanza wote wako majeruhi. Kama mchezaji mmoja muhimu akikosekana kwenye timu inayumba. Leo akosekana wachezaji karibu 7 kikosi cha kwanza, kwa nini timu isiyumbe? Kila timu ina wachezaji wake muhimu, hata huko Ulaya tunaona haya yanatokea.
Hakuna timu ambayo haitegemea wachezaji wake fulani katika timu, lazima iwe na wachezaji wake muhimu. Kwa hiki anachokipitia Yanga, mimi binafsi siungani na watu wengi sana. Mimi naamini Yanga wanapitia haya kutokana na wachezaji wake muhimu wengi hawapo na wanasumbuliwa na majeraha. Wale wachezaji wakiwemo, kila mmoja anajua shughuli yake. Shughuli ni ngumu kweli kweli. Hilo ameweza kuliandika mtu mzima James Sheka. Sasa ngoja nikusogeze kile ambacho ameweza kukiandika Ali Shaban Kamwe. Ameandika hivi: alhamdulillah, tumepata point moja ligi ikielekea kwenye mapumziko. Hii inatupa fursa ya kufanya tathmini ya timu yetu kwa mzunguko wa kwanza na kuja na majibu sahihi kuelekea mzunguko wa pili wa ligi. Daima mbele, nyuma mwiko. Hilo ndo ambacho ameweza kukiandika Ali Shaban Kamwe baada ya kuweza kupokea au kupata sare nyingine mfululizo. Comment naona zaidi ya 2000 hapa, likes zaidi ya 6,000, so karibia nusu ya watu wana comment. Huu kocha sidhani kama atafika Pasaka. Mwaga moto kwa Kibabage, acheni ujinga, fukuzeni kocha huyo au tufukuze tu kocha. Wakatamiwa, tulishaandaa sare za kushonea abaya. Hamna tathmini, tumeona kikosi kisichojituma leo. DJ Plan nitongoze, punguza kuridhika mapema, yani mna goli moja alafu wachezaji wanaridhika, sio poa. Wananchi tujuane hapa, kivyovyote ndiyo timu yetu tunaipenda. Kocha, kocha, kocha. Kama mnataka kufanya tathmini, ongea na viongozi, anzeni na kocha. Hakuna kocha hapo, hamna kocha hapo, timu mbovu inatia hasira. Sema tuendelee na mpira huu huu, tutafika mbali. Sema Okello anajua sana mpira. Da, tutakaa tu sawa wananchi, ila Mwanengo nguvu nyingi, akili kisoda, hatuna kocha hovyo kabisa. Leo tumemwona Kobis harisi kabisa. Hatuna kocha. Kamaliza na neno la tusi la nguoni. Endeleeni kumkumbatia kocha wenu, timu haina hata mipango, ushuzi mtupu. So hizo ndo comment mbalimbali ambazo nimeziona na kila mmoja analalamikia kile ambacho amekuwa kikifanya kocha Pedro Goncalves, licha ya kuweza kumpongeza katika michezo mbalimbali kimataifa ambayo aliweza kufanya unyama, hasa ule mchezo dhidi ya JS Kabylie. Lakini ndo hivyo, mpira ni mchezo wa wazi na kila mmoja amekuwa akiangalia ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye kikosi chake, lakini pia watu wanaona soka likichezwa pasina kuwa na matokeo chanya, basi lazima hasira ziweze kuibuka machoni mwa mashabiki. Kubwa zaidi, usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele ili uwe mtongo wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Till next time.